Endelea Engineer Hersi kama ananisikia. Aendelee kuonga hivyo hivyo kuwapa hela watupe mechi ili tujue wapi panafanya nini?
Baba
Hapo vuja. Goma asipobadilisha mpira wake, akikutana na watu wanaojua kupress, kukabia juu, tumekwisha.
Kwa nini?
Kagoma hana futi kusimama kwenye mfumo wao ule wa Nabi ule. Aturudi nyuma ile wanasema Yanga mbele sio ile kupress ile.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao. Mama yangu yule tole kama hajachoma. Ni sikiliza, uhuni haujaanza leo pale.
Mlipiga pasi
Au nayo aona ni matokeo ya uhuni. Ni kama wanavyosema Soa. Nizamu ya Soa sio kwamba tujajua leo kwamba jana kilichotokea ni nini?
Hatari.
JKT si wabishi. Na JKT ile ni adhabu kwa sababu waliwafanyia figisu msimu uliopita, umesahau?
Ah,
Yaani Yanga leo tusiingie kwenye propaganda za Young Africans. Young Africans wana timu alafu na propaganda. Kitengo cha propaganda cha Young Africans ndio kinatuumiza sisi. Na sisi tukipigwa kidogo tu tumeingia kwenye mfumo.
Mmeenda.
Yaani ndio hivyo. Au inakuwaje? Mbona ni mchezaji mzuri tunang'ang'ania wakina Kante. Sasa uzuri wa Semfuko anakuwapa vitu hivi Anajua kucheza eneo la juu, anajua kucheza eneo la nini?
viwili. La chini.
Young Africans na waona wanautaka huu mchezo. Kitendo walichokifanya jana kinaashiria dhahiri shairi. Ama bwana. Ah, wewe bwana sio tano bwana.
Naamini nini jana?
Ah, jana uwezo bwana.
Ule uwezo.
Wewe goli la tatu inafungwa wale wanamlinda mchezo wao, ataibukia kwetu. Na sisi kwanza akaibukia yule ujue.
Akalitia chuma pale Amani pale.
Mabeki wenyewe wale wa kumtegemea Rusheo. Soa yuko wapi? Kipi? Hao viongozi wanamsajili Soa walituaminisha. Huyo hana shida, tumesaini naye mkataba vizuri, akimisbehave anapigwa faini. Yale mawili wanacheza hawaelewani hao wachezaji. Leo unaenda kwenye dabi. Alafu ile dabi unatamba baada ya kumfunga KMC Mashujaa. Nilikwambia Mashujaa sio kipimo. Na wametupa mechi kweli watu tena engineer endelea kuonga. Kama kweli unaonga mechi zote tunazokutana na mabwana. Sisi tunataka mechi tujue wapi panavuja. Sasa unakuja Soa ndo kama hivyo tena ulivyosikia kwenye benchi una mchezaji wa kuazima sio wa kwako.
Wa kuazima.
Mwalimu utamtukana matusi kwani wako. Sasa sisi tunachoomba watani, sisi kipindi chetu tulikuwa tunaheshimiana bwana.
Mbona kama unatafuta huruma?
Sitafuti huruma.
Unaheshimiana nini? Wakati Yanga anatakiwa kufika robo finali, na Solo aliniambia kabisa kwamba kama Yanga hajaingia robo finali nakupa shilingi 50,000. Alivyoniambia kwanza, aliniambia kwamba ananipa shilingi 20,000, nikamwambia 20 haitoshi, nipe 50. Hela yangu hii hapa. Yule alinitumia video ya kunikumbusha, hatugawani bro, hii ya kwangu peke yangu. Naeka mfukoni na Solo kanilipa, simdai. Msije mkawa mnaandika kwenye comment kwamba hela ana Solo vipi kashanilipa. Kwa hiyo makini Januari.
Ah, kwema ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Shwari mwana.
Jambo nyumbani.
Fresh nashukuru Mungu.
Vipi
Ah, jobu fresh dogo janja jambo kaenda shule, kila kitu bie.
Jana bwana nyau nyau bila bila mwenzako anakanda mtu goli 5, wewe unatoa bila bila huko.
Da. Ah, Chagamba bwana.
Hatari.
Watu wanalaumiana sijui nani hajaloga.
Kile kitu akitolea hajakitoa pale kwenye goli.
Sijui pale golini. Haja tu kweli kweli tumefikia stage hiyo.
Mara viongozi hawajatia mzigo.
Ah, mara tujanunua.
Mara kuna mtu kaweka hela nyingi Dodoma.
Tena mimi nachoomba haya yanayoendelea, Engineer Hersi kama ananisikia aendelee kuonga hivyo hivyo kuwapa hela watupe mechi ili tujue wapi panafanya nini hapo vuja.
Panapovuja.
Hawa ukiwalealea hawa hatuwezi kutoboa.
Yaani kwamba wewe unatamani kwamba ni
Nataka hivi hivi mechi kweli. Umeelewa? Mpe hela kweli kwa sababu mpira si hela babu.
Mpira hela.
Ukiahidiwa milioni 50, mpe Simba mechi kweli. Shinda tukuone.
Sawa sawa.
Kulealea huku kuna madhara mbele. Mtoto mleavyo ndivyo Ah, tutaki kulea sasa hivi.
akuavyo.
Hersi endelea hivyo hivyo, piga humo humo kwenye mshono. Yaani hawa mpaka masikio yanyanyuke hivi kama unakunywa sungura. Kwa sababu inaonekana wabishi.
Lakini wewe wenzako wanasema ya kwamba hawapendi kinachotokea, kwamba kuna watu wana zaidi timu mnazokutana na nyie.
Huo ni ukomo wa mawazo au ukomo wa ufikiri. Wewe unacheza mpira upate nini Chagamba?
Pesa.
Sio unacheza mpira pesa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyoahidiwa, kwani ahadi za mama anavyosema kila goli nanunua.
Ni pesa
Kwa hiyo ina maana wanapingana hadi na mama. Huo ni ujinga na huo ni ukomo wa kufikiri. Yaani ukiona umeshindwa, unajua maskini siku zote anawaza uchawi. Yaani unaweza ukawa na hela ila ukiamka asubuhi vakiuma huku unaanza kumpigia nani?
Babu.
Babu. Mimi leo sijalala, umeelewa?
Hivi.
Kwa hiki kinachoendelea Simba, mimi naona sahihi kabisa kwa mechi ambazo wanapewa. Na kama kweli kuna mtu, mimi sijui kama kuna mtu kweli anawasupport hawa vijana upande wa pili, huyo mtu ana nia nzuri na sisi, anatutengenezea timu ya kushindana.
Ndio, kwa sababu mnakutana na tough match.
Sio ubwabwa ubwabwa. Ubwabwa ubwabwa kuna mitihani itakushinda.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi mashabiki na wanachama ambao ukomo wa ufikiri mimi naita umefikia mwisho na hawajui wanachokitafuta ni nini, wanaanza kutafuta mchawi ni nani. Wamehama kwa mwenyekiti, sasa hivi wameingia kwenye ulozi, mara timu inanunuliwa. Kwanza ajenda ya kununua zimeanza leo. Mimi mwenyewe nilikuwa muumini wa kulalamika kununua, lakini mwisho wa siku nikajifunza kitu. Kumbe mpira nini? Pesa. Kama ni pesa, wacha watu wajitume. Kinachotokea uwanjani na nyinyi pambaneni mtuzilishie pesa. Mmeongwa lakini mmekataa. Umenielewa? Kwa kinachotokea tukubaliane kabisa kwamba kilichotokea sio kwamba kununua mechi. Kilichotokea Simba wameshindwa. Umenielewa?
Pale ni kushindwa kwa Simba.
Kushindwa kwa sababu ngoja nikwambie Chagamba. Timu inatengeneza nafasi.
Ndio.
Mi sio muumini wa Beka. Narudia tena kauli yangu.
Mara 8 kama
naongea, elewa. Timu jana kale inaondoka vizuri, transition na nini. Hivi msimu uliopita ulikuwa na Ateba. Ulikuwa na Mukwala. Si ndio?
Ndio.
Ulikuwa na nani mwingine? Yule Valentino Mashaka.
Ndio.
Ukasema okay, naboresha Mashaka nenda kwa mkopo. Si ndio? Msimu unaisha, Ateba hayupo, Mukwala hayupo. Sasa unakuja Soa ndo kama hivyo tena ulivyosikia kwenye benchi una mchezaji wa kuwazima, sio wa kwako.
Wa kuwazima.
Mwalimu utamtukana matusi kwani wako.
Sio wa kwako.
Wenyewe wenye mchezaji wao wanasema basi kama hiki kidogo chetu tulichowapa mnakidharau, watachukua, atabaki Mwangozi. Si shughuli nyingine hii. Kwa kuna uzembe unafanyika kwenye eneo la usajili, ndio lawama nyingi zinaenda kwa nani? Kwa viongozi. Mimi silaumu kwa mechi ya jana kutoa sare. Sare ni sehemu, yani ni ya matokeo. Jana umecheza vizuri, shida iliyopo ni maeneo yale yale kila siku nayolia. Kwa jana eneo la mwisho namba 9, so ndo kama hivyo yupo huko. Ila ile timu, narudia tena, ile timu ya Simba kuna madhaifu hasa maeneo ya nyuma upande wa defensive midfielder, yani kiungo mkabaji. Kuna madhaifu kwenye eneo la nini? La mbele kwenye kumalizia namba 9.
Ndio.
Narudia tena, Kagoma asipobadilisha mpira wake, akikutana na watu wanaojua kupress, kukabia juu, tumekwisha.
Kwa nini?
Kagoma hana footwork mguuni, hana control ya mpira. Kagoma ukiangalia hata mechi na Berkane, hata mechi na Prison uliangalia, kuna mtu kimpress kidogo tu au akipewa mali ipo hapa na kule, au anaenda kuchukua mipira ile turning za Kagoma. Askani midfielder gani uskani wewe? Yaani wewe unaenda hivi unapewa mipira kwa sababu training mnafanya. Wewe si namba 6 anachukua mpira na scan, hajui kuskani, ball control hana, ukakuta watu wanajua kukaba wakatili sasa. Ndio utaanza kusema da, pale limechezewa halafu, pale kuna uchawi. Hamna uchawi brother. Kila timu au kila ligi tuseme, kila ligi na tamaduni zake. Hata ukienda Uingereza na tamaduni zao. Haya mambo ya ulozi kwani yameanza leo?
Ni tamaduni za ligi.
Hayajaanza leo, toka enzi na enzi. Wewe juzi hapa Manara anakuambia kipindi cha ligi inaanza ulikuwa mpira mmoja tu, alikuwa anaongea Miraji hapa, watu wanalinda mpira tokea asubuhi. Sasa hivi zipo 15 utalinda yote? Umeelewa?
Huwezi kulinda.
Huwezi kulinda yote, si ndio? Kwa hiyo kilichotokea kwa Simba inatakiwa wajifunze. Na mimi narudia tena press zangu. Simba hata kama wakifungwa, nilisema kama wameamua kunawa wanawe, au kama wameamua kuwa moto au wa moto, kama vuguvugu masuala kutupiana fulani mchawi sio fulani sio mangungu. Tuache kwanza hizo story. Tutengeneze timu.
Ndio.
Timu ina misimu miwili imeingizwa wachezaji zaidi ya 14. Wachezaji waliocheza ile fainali ya shirikisho wamebaki wangapi?
Watatu.
Dirisha kubwa aliingia wachezaji zaidi ya 7, wako wangapi leo?
Wameshaondoka.
Dirisha dogo kama dirisha kubwa, si ndio? Alafu ngoja Dirisha kubwa.
Dirisha dogo kama kubwa.
Alafu inakuja stage mmeleta wachezaji zaidi ya wawili wanacheza, hawaelewani hao wachezaji. Leo unaenda kwenye dabi. Alafu ile dabi unatamba baada ya kumfunga KMC Mashujaa. Nilikwambia Mashujaa sio kipimo. Kuna watu walisema timu imerudi. Unajua wakati mwingine si watu wanaangalia mpira kwa engo gani, umeelewa?
Ndio.
Na kuna baadhi ya wachambuzi wanatuongopea sana. Kuna mmoja anaitwa Kabu. Anakwambia Simba ninavyoiona hii 50-50. Mimi nakwambia ukweli, Yanga wakaamua kusimama kwenye mfumo wao ule wa Nabi ule. Aturudi nyuma ile wanasema Yanga mbele sio ile kupress ile.
Gusa achia,
Gusa achia twende kwao. Mama yangu yule tole kama hajachoma.
Anaweza kalichoma.
Wewe hatuna timu. Umeelewa? Sisi bado kuna baadhi ya maeneo na viongozi wanasajili tu maeneo mengine, mara winga, mara sijui nini, namba 6, namba 3 hamna mtu. Kingine si goalkeeper wa huyu aliyekuja. Mimi binafsi peke yangu nimemwangalia leo ndo nakupa majibu sasa. Uliniuliza siku ile.
Ndio.
Bado simkubali.
Kasari.
Bado.
Kwa nini?
Mimi Kamala chini yupo, juu yupo. Huyu mzuri juu.
Mzuri juu.
Tutakuja siku haya maneno nayoongea utakuja kuniambia hapa hapa. Siku sio nyingi utakuja kukumbuka hapa. Umeelewa? Timu yetu imekosa baadhi ya quality maeneo ya msingi. Kwa sasa hivi tusilaumiane kamati. Mimi nishasema timu haiwezi kuwa na kamati za uchawi, kamati za watu wanauliza kwani ile kamati ya kimataifa ya roho mbaya? We timu ina kamati ya roho mbaya ya kimataifa hiyo timu. Kwa hiyo tunauana
Timu haitakiwi kuwa kuna kamati ya roho mbaya.
Timu inakaa na watu wanaojua mpira.
Umeelewa?
Ndio.
Tusiingie kwenye propaganda za Young Africans. Young Africans wana timu alafu na propaganda. Kitengo cha propaganda cha Young Africans ndio kinatuumiza sisi. Na sisi tukipigwa kidogo tu tumeingia kwenye mfumo.
Mmeenda.
Yaani ndio hivyo. Sasa wewe niambie, wanachama hao ndio wanaendesha place. Eti timu inaongozwa na influencer. Yaani influencer akiongea basi huku utakuta viongozi wanakuambia basi tumechukua maoni yenu, tutafanyia kazi. Wewe ulisikia Engineer Hersi anapagawa na wakina Nasoro wanaongea kila siku.
Hapana.
Hapagawa anasimamia yake. Umeelewa? Mtu anasimama kwenye chake kwenye chake, nimekosea.
Wote wanataka pointi 3 wote.
Watu watakapoita. Yule engineer mechi anapoteaga kama kaenda sijui wapi sijui. Sasa hivyo ndio vitu vinaitwa vitu vyetu sasa. Wewe mbona upotei? Unabaki kusema tu mzee, sikiliza.
Yaani kumbe unataka watu wapotee.
Sikiliza, kupotea kwenda kutafuta.
Mipango mikakati.
Mipango, mipango, mpira mipango. Jana watu wamekula tano. Hata kama ndio wamenunua ndio tano. Wewe bwana sio tano bwana.
Ngoja kwa naamini nini jana eh?
Jana uwezo bwana.
Ule uwezo.
Wewe goli la tatu linafungwa wale JKT kama wako uwanjani. Kocha mwenyewe kaongea concentration. Nini maana concentration? Focus, ile kuwa na yani kuendelea kupambania timu. Kukaa kumeshuka morali. Watu wanajiokotea wanajipigia sasa lainisha.
Ndio.
Washatengeneza kilainisha.
Ndio.
Wewe wamekufanyia low block ya chini. Basi tufungue defense. Chama sikarudi.
Umeshindwa.
Wewe kama sikwambia Chama amerudi. Uliniambia Chama karudi. Simba sasa iko sawa. Simba iko sawa.
Si ule pale pale.
Simba wewe iko sawa wapi bwana?
Imekuwaje?
Wewe ndo wale Dodoma. Yaani timu kweli timu. Ina maana unapokupa mechi tuonyeshe mechi na Esperance uliona ile. Tulikuwa tunakufa ile. Si ndio?
Ndio.
Jana wametupa mechi kweli watu tena engineer endelea kuonga. Kama kweli unaonga mechi zote tunazokutana na bwana. Sisi tunataka mechi tujue wapi panavuja.
Wewe mbona kama timu yako haitakii mema?
Sio mimi naitakia mema sana, nataka mtu ajifunze kujitegemea masuala ndo kama hii michuano ya kimataifa. Eti mpaka fulani afungwe wewe upite. Mimi sitaki hizo habari. Haya mambo ya zamani.
Jitegemee mwenyewe.
Wewe pambana mwenyewe. Habari ya kusema sio alikuwa nani, sio alienda hiki kikafanya hiki.
Akafanya hivi.
Mimi sitaki. Jana tumedraw kile tulichokipa. Unajua Mwenyezi Mungu anakupa sehemu yako.
Unachostahili.
Kila mtu anapata anachostahili. Umeelewa? Usianze kulaumu sio nani. Kwani mwalimu alivyokosa goli ndo aliambiwa na beka akose? Je, mwalimu angeshinda ile goli?
Leo haya asingekuwa.
Wangesema pale uwanjani kwenye goli kuna kadude wakatoe. Sasa nani aende? Wanaogopa.
Nani asogee?
Wanaogopa faini za bodi ya ligi.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku ukishafikia kwenye hali hiyo, manake uwezo wa kufikiri tena haupo.
Umefika mwisho.
Sasa kama mashabiki na mwanachama uwezo wake umefikia hivyo, unatarajia wale viongozi wapoje uwezo wao? Kwa hiyo mwisho wa siku kitu tunachokifanya sisi, yani hatuelewi tunachokitafuta ni nini, hatuelewi tunachopambania ni nini. Mwisho wa siku hata wale wanafanya paniki, yani zile sajili za kupaniki hazina tija katika timu. Leo Mwangozi jana mwalimu kakosa haya. Beka anasemaje? Kwenye benchi yuko nani? Mwangozi, ndio?
Ndio.
Mwangozi anakubadilisha matokeo. Soa yuko wapi? Kipi? Hawa viongozi wanamsajili Soa, walituaminisha. Huyo hana shida, tumesaini naye mkataba vizuri, akimisbehave anapigwa faini. Yale ya Morrison anarudi tena. Umeelewa? Yule bwana mchezaji, yule bwana hana nidhamu. Yanga walikuwa sahihi. Wakati mwingine kweli wenzetu wana maboko mengi, sometimes wana vitu vingi wajifunze kwetu.
Ndio.
Lakini kuna ile walituonyesha, huyo nendeni naye.
Sisi hapana, nyie chukueni tu.
Sisi bora Prince Dube leo. Huyu wa kukosa kumtukania mamake kila siku, sasa hivi kaka, lakini anacheza, si ana nidhamu.
Lakini anacheza. Ndio.
Sasa sisi ndio yule pale anaitwa Simba. Mchezaji ana Black Lion, mchezaji kama ngumi uwanjani, mchezaji huyu wewe Famasiala, huyo Kagoma kila mpira yeye anawaza ngumi, nguvu tu.
Black Lion. Simba mweusi.
Kila mpira, wewe namba 6 gani? Kila mpira ukija wewe ni rafu tu. Na nakwambia ukweli, marefari wanaojua sheria za mpira au kanuni za mpira, yule Kagoma mechi 5 mechi ngapi akosi nyekundu kwa mchezo wake ule.
Yaani kivipi? Kivipi?
Ngoja nikwambie namba 6 kuna technical foul unatakiwa ucheze. Foul za kiufundi. Sio kila mpira wewe miguvu. Yaani tunalalamika kila siku mechi na Berkane umepewa mali hapa. Watu wamekuja wamepress unalala chini wanasema umechezea ovyo wakati ball control yako mbovu. Umeelewa? Hujui kuskani. Midfielder unatumia nguvu muda. Mimi sisemei kwamba namponda. Mimi nasemea udhaifu tukikutana na watu wanajua kutumia udhaifu. Young Africans kama wakikaa wakiangalia jinsi Simba inavyocheza udhaifu wetu uko wapi. Ukiwafanyia gege pressing Wajerumani wanaita una press juu. Yaani unakabia juu. Haki ya nane yule Torres kutoa maboko ni rahisi sana. Yule Kagoma ni rahisi sana kuchoma. Umeelewa? Lakini hiyo ni dabi ina mambo yake. Mimi sizungumzii sana ulozi. Mimi sio muumini wa ulozi kabisa. Kwa sababu ulozi kaka, ulozi ulifanyika Zanzibar tulienda.
Au hujawahi kurogwa?
Mechi ya Al Ahly na Young Africans. Unakumbuka? Mimi mpaka nikakwambia Al Ahly hao wanakufa tano.
Atakufa nyingi huyu.
Huyo anakufa nyingi.
Kwa ule uchawi.
Tumekutana na watu huko wamerudi kile na wanakwambia tumeenda.
Kila mmoja na mganga wake.
Wapemba wanakwambia leo goli 3 kuendelea. Watu tumeenda uwanjani mayai. Kilichotokea bwana mimi siamini ulozi.
Tena maibisa.
Sisi bwana hatuna wachezaji baadhi ya maeneo. Tunabaki kulaumiana tu uchawi, sio kufanya nini kufanya nini. Hakuna.
Ukweli usemwe na palipokuwa na nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Viongozi wa Simba wanatukosea heshima hasa baadhi ya maeneo. Juzi tupiga kelele mpaka mheshimiwa, umeelewa?
Akaingilia kati,
Na kingine pia Manara katusaidia, lakini Manara kaongea ukweli.
Katusaidia nini? Kwamba
ile press ile ya juzi ile, ameongea ukweli, ingawa wengine hawataki kukosolewa. Yeye alichokisema amezungumzia kwa maslahi mapana hasa katika michuano ya kimataifa. Ligi ya ndani kumfunga paka kengele sio issue. Sisi ndo tunaohangaika sasa hivi kwa sababu tunataabika, mtani anaendelea kutufani kutushona, anasema na alikam tutashoneni tu. Kaka, Inauma kwa sababu inafika mahala sasa pa kuongea unashindwa.
mnashona.
Timu unaiona kabisa hii hapa. Lakini wanachokifanya yani hawajifunzi kupitia makosa. We mechi ya 5 tunafungwa, mechi ya 6 tunafungwa. Kwani Mangungu ndo anayesajili wachezaji?
Hapana.
Okay, sawa, mnasema Mangungu anatoa siri. Mimi natafuta wanaosema Mangungu anatoa siri. Siri gani?
Ambao mnayo nyie.
Watuambie siri gani?
Ambayo inawaathiri labda.
Kama kuna mambo ya uchawi uchawi watuambie. Mimi nilikwambia kipindi kile uchawi hauvuki nini?
Maji.
Hauvuki maji wala hauvuki mipaka.
Mipaka.
Wengine walienda nao Zanzibar ukafeli, si ndio? Yaani hayo yapo kwenye mpira, lakini una watu wa aina gani wa kukusaidia? Ndio alichokuwa nakimaanisha Manara kwamba tustiki na hao wachezaji in out. Wachezaji leo umesajili, kesho umekuja huyu, kesho umeenda hiki, kesho umekuja huyu. Leo hii engineer sio kwamba tunamsifia sana. Kuna baadhi ya michezaji ni amefeli. Hata hao waliowaleta. Nilishakwambia ule Budo ana assist.
Budo haja ana
Naongea mara ngapi Okelo niite mbwa. Kama Okelo yule aking'aa bila Pacome kuondoka. Nipo kwa sababu mchezo wa Okelo na Pacome sawa. Mimi naongea kila siku, umeelewa? Pacome nani Okelo mpe free. Awe anazunguka uwanjani kama Pacome, umeelewa? Sasa mpaka leo assist hana, goli ya wenyewe anakuambia unaona walivyokuwa wanamlinda mchezo wao, ataibukia kwetu. Na sisi kwanza akaibukia yule ujue.
Akalitia chuma pale Amani pale.
Mabeki wenyewe wale wa kumtegemea Rushaina. Wewe.
Kwa hiyo tule kama
Tule yule ukimpress. Tule bora bora shamoka la bwana.
We.
Mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli mpira. Mimi yule nilishakwambia press zangu, nilikwambia Aula nampa muda. Siwezi kumkataa. Leo nimekuja na majibu golikipa. Utaniambia siku sio nyingi, utakuja kuniambia. La pili tule yule, utakuja kuniambia siku sio nyingi. Mchezo wa Kagoma utakuja kuniambia hata kama sio leo, ila tunakuelekea mbele kimataifa. Kama watashtuka kutafuta mchezaji ambaye ana footwork nzuri, kwa sababu sisi tuna box to box wengi, viungo wa juu, kiungo wa chini huko huyu Mimi nakuuliza swali, Semfuko juzi kacheza.
Mmoja.
Unajua wakati mwingine si wa Tanzania bwana, mambo mengine tunaendekeza tu. Hivi yule Semfuko alivyocheza na Kante, Kante mechi na Stellenbosch aliongoza kupoteza pasi hatari. Lakini una mchezaji kama Semfuko, basi tumwamini, tumekubali kupotea. Juzi kaingia yule Semfuko, umeona alichokifanya? Mpaka unajiuliza, huyu mchezaji hivi kweli yupo au inakuwaje? Mbona ni mchezaji mzuri tunang'ang'ania wakina Kante. Sasa uzuri wa Semfuko anakupa vitu hivi Anajua kucheza eneo la juu, anajua kucheza eneo la nini?
viwili.
La chini. Basi kama tunaamua kuweka au kuwekeza kwa vijana, tuwekeze kwa nini? Kwa vijana. Vijana wenyewe tukiwekeza ndio kina mwongozi. Ndugu yangu, kweli?
Akina Ladack Chasambi.
Wametukosea heshima bwana. Chasambi alikuwa golden boy kweli, sikaharibika. Sasa na shida ya Simba ndio itakuwa kama ya Man U, mchezaji mzuri anakuja anaondoka mbovu, umenielewa? Kwani wakina Libasse wabaya, wakina Ora wabaya?
Wazuri.
Ninachoamini mimi kitaalam kimpira, wachezaji watano wameingia kwenye mfumo, hawawezi wakamechi, yani hawawezi wakaungana kwa muda wa wiki 2 au wiki 3. Tunahitaji muda ili watengeneze chemistry au uwiano mzuri. Lakini hawa wenzetu, hawa mashabiki wenzetu hawa, mashabiki wenzangu wanakwambia Aula tayari. Wale wachezaji mmoja mmoja wana skills mguuni. Ila sasa tunataka kucheza nini? Kitimu.
Sasa, yani?
Sasa kingine kinachoniumiza Liomba sijui Yule bwana hino mimi sijui, labda nina jicho tofauti.
Ndio. nini tena?
Ukikutana na watu wanakupa nafasi ndogo ya kupossess, yani ya kuchezea mpira, unasema small space, maeneo madogo. Sio mbunifu.
Sio mbunifu.
Kwa sababu jana alikuwa anacheza sio namba 8, sio namba 10, hata sielewi. Umeelewa? Sasa sijajua wao wameona nini, kwa sababu ndio hivyo scout inafanya kazi, ndio?
Ndio scout mchezaji wa Jeruti.
Na 10% wa Jeruti. Tunakubali Jeruti umetuweza, basi letu tunalisubiria.
Kama ameweza.
Ametuweza bwana. Kwanza ile jezi ilibandikwa hapa jezi ile nani?
Wewe ni mtu ule. Ya, ile ambayo mlipiga pasi
Uhuni, sikiliza. Uhuni haujaanza leo pale. Au nayo aona ni matokeo ya uhuni. Ni kama wanavyosema Soa. Nidhamu ya Soa sio kwamba tujajua leo kwamba Soa.
Mlikuwa mnaijua kabla hajaja.
Tulikuwa tunamjua yule tokea kule mpaka anachomoa mti anataka kutuchoma pale KMC. Wewe umemsahau Soa. Nani aliyemleta? Alafu leo kwenye dabi bora hata wangevumiliana naye Soa, basi tuvumilie kidogo tusubiri hii dabi tukae vikao. Haya dabi hayupo. Selemani Mwalimu ndio yule pale.
Nafasi 10.
Kashamfanya mtu
Kashamfa kamati ya masaa 72 kikaa. Hapa kwa sababu tu yule pale mwingine.
25.
Hapo kwa sababu tu yule mwingine kakaba hivi, yule kapiga kiwiko alilala nani komando. Komando kosi ya Magendo Zanzibar. Yule salilala naye hivi. Ndio tushukuru Mungu kule. Lakini angekuwa peke yake, mabwana wangepushi. Shughuli hamna. Sasa unakaa unaangalia Selemani hayupo. Mechi na Yanga mtu tutakula labda chuma mbili. Selemani ndo kila mpira ukija eleweki, anaongoza kwenye benchi, Mwangozi simama. Wewe una hamu ya kwenda Zanzibar. Ndio maana Masatu anakuambia siendi na sitaki. Hata msike mfunge haendi. Wengi wanaojua mpira hawaendi. Sio kwamba wanaenda hawaogopi, hawana imani. Wale wanaweza kufanya kweli surprise. Yanga anaweza akafungwa ujue. Sio kwamba tunasema Yanga afungwe moja kwa moja.
Anaweza akafungwa.
Asilimia 60 za Yanga za kushinda, asilimia 40. Mimi ndo nagawa. Hata mechi ile iliyopita Farabat nilikwambia Yanga 50 kwa 50. Akipambana atapita. Kaenda kule kacheza ujinga, anaanza kuomba Mungu na makalkuleta hapa. Sawa?
Yaani anaomba Mungu na calculator juu.
Mpira Chagamba, mpira uchezwi chumbani. Mpira kila mtu anafanya nini?
Anauona.
Anauona. Mapungufu ya timu tunaiona timu yetu ina mapungufu wapi? Mimi nakuuliza swali, kwani hivi vilabu vina shida gani kuwavumilia wachezaji? Kwa mfano leo Kamara kaumia, si ndio goalkeeper? Sawa, ameumia, tunahitaji goalkeeper wa haraka. Lakini ushangae yule Kamara anaachwa. Lakini mimi nikwambie ukweli, kwangu mimi Kamara ana vitu vingi kuliko huyu bwana. Huyu goalkeeper Kasali bwana. Mimi tunadanganyana tu hapa.
Umesema miguuni.
Hamna kitu bwana, yule mzuri juu bwana wewe.
Peke yake.
Kuna wewe.
Chungulia dabi unaona nini?
Nikichungulia dabi mimi nafasi kubwa nawapa Yanga. Yanga kwanza wanaweza wakaweka tu kikosi chao kile kile, wakamuongeza Depu tu pale mbele. Sawa, wakamweka huyu goalkeeper Diarra, wakamweka Israel Mwenda, si ndio? Wakamweka achana na huyu nani aliyekuja sasa hivi mchezaji wetu Captain Zimbwe. Wakamweka Boka 4 na 5 akacheza nani? Mwanajeshi pale na Jobu, si ndio? Namba 6 kama kawaida. Sasa namba 6 anaweza kutuingizia Damaro, hilo tatizo limeanzia hapo. Kiungo chetu ndio kinakwenda
Wakamchomeka
Ile hata yule anagonga.
Anaziweza.
Yani hapo tukubali kwanza, tukizidiwa kwenye kiungo tukubali. Wakakuwekea Damaro pale. Alafu bado wakina Zingeli, wakina Depu, si ndio? Pacome anasikia na bega. Yaani mimi Pacome hata asipocheza bado tuna hiyo mechi ngumu kwetu. Kwa jinsi timu inavyocheza.
Unajua kuna afadhali.
Hamna afadhali. Tena bora hata Pacome angekuwepo mkono afadhali. Wale watu Pacome hayupo, wanajua hayupo bwana mkubwa. Kwa hiyo ngoja Kwani jana kilichotokea ni nini?
Wanajituma wote. Hatari.
JKT si wabishi. Na JKT ile ni adhabu kwa sababu waliwafanyia figisu msimu uliopita, umesahau? Yaani Yanga jana anashinda. Nyinyi hamjawajua Yanga. Wala sio kwamba amefungua kodi wanasema kina Nasoro. Ile ni adhabu.
JKT kapigwa.
Ulituzalilisha msimu ule, leo umeingia kwenye mfumo. Na alikuwa anakufa goli kabla hajafunga Dube. Kuna mtu alilala chini, zilipigwa pasi mtu akalala chini hivi. Nikasema hili lilikuwa goli. Na kweli wamenyanyuka tu. Wamenyanyuka kidogo. Chuma hii hapa. Ilikuwa goli Ukumuona?
Sikumuona.
Watu walilala, pasi zinapigwa nyingi mpaka anakuambia nani yule msemaji anasemaje, mtangazaji anasema alifananisha na timu ya Ulaya mpaka mmoja akasemaje, kwani wewe hujaona timu ya Mamelodi Afrika au Tanzania hapa hujaiona kuifananisha? Sasa utamfananisha na
Januari tumalize bwana, tumalize.
Bwana, mimi yote kwa yote Simba timu yangu, mimi nawatakia kila heri, wakafanya vizuri Zanzibar. Zanzibar kuendeki, na sio kwamba Simba wanashindwa kushinda. Simba wana wachezaji wazuri wamesheheni, Simba wana vipaji. Hata leo tukiwaacha hao wanaosema wabovu wanawanyatia. Ukiangalia sajili zetu tunazofanya sisi za uhakika, wachezaji wengi mguuni mali ipo, si ndio? Ila tu kuna madhaifu madogo madogo kupitia viongozi wetu. Mimi sio muumini sana wa kamati. Mimi muumini wa kuleta wachezaji wa maana wa kutupa matokeo. Kama kamati Yanga wameumbuka Zanzibar. Nafikiri Yanga nao wamepata somo Zanzibar baada ya mechi na Al Ahly. Habari ya kamati sio na nini.
Mpaka na Solo alikuwa na mganga.
Na Solo mpaka unaingia kwenye nini anashikilia hivi kuna uma famasiala. Yale matunguli mabaya na Solo. Usirudie tena. Wale wanatumia kitabu. Umeelewa? Wale wanatumia kitabu na sasa hivi Waarabu wote akija Tanzania hapa sio Simba sio Yanga kwa sababu wana mawakala. Kwa sababu si mechi zetu tunasema goli 3. Sasa hivi zimepungua 4. Wale nao wana akili. Wanajua kumbe hao tukicheza nje huku tukiwini tu shughuli ndani nini. Kwa hiyo sasa hivi walichotufundisha tuwekeze ndani ya uwanja na sio nje ya uwanja. Hizi bajeti ziwe nyingi.
Unaroga timu unayo?
Sasa ndo hapo, yaani wewe una akili alafu bibi yako anakuloga ukafaulu, wewe unaweza kufaulu wewe? Yaani wewe unapata sifuri. Kaka, Simba ile ya kina Kagere ile. Umenelewa kina Kapombe kina Shabalala. Oya, ile hata ukiroga kama unafanya boost kama energy umekunywa kwa ajili ya shughuli, umeelewa? Unajibusti ile na karanga. Sasa hii hata ukibusti na karanga inaenda.
Haiendi.
Wewe Mwangozi. Wewe hata na bwana. Ila tu Dabi ni dabi, 60% za Yanga kushinda. Yanga yes, za Simba.
40 za Simba.
Yanga wana timu nzuri, maeneo mengi Yanga wachezaji wao ni wale wale wa zamani. Ndio maana unaona wapo wanacheza kwa chemistry nzuri. Hata hao wachezaji waliokuja Young Africans hawaingizwi wote kwa mara moja. Wanaingia taratibu taratibu. Lakini pia kwa Young Africans, mimi napenda kuongea ukweli kimpira kabisa. Kocha wa Yanga sio mwoga. Narudia tena, hii nilikwambia, akosea wana Yanga, ile timu itakiwa ile robo ile, umeelewa?
Robo finali.
Mechi na Zanzibar walikosea sana. Mimi nilikwambia, lakini hapana, kuna wamelizika sasa, ndio hamna namna.
Lakini wao wameridhika.
Boka ile mechi aliingia kufanya nini? Jobu aliyechezeshwa pembeni kufanya nini? Nilikwambia sana, nikwambia anakosea Israel mwenda kukosea mara moja sio shida. Sawa. Pambana, shinda. Alafu baada ya hapo ingiza hao maguruguja, umeelewa? Sasa ile mechi ndio hesabu zikafeli, wakakumbuka kwenye jengo la makumbusho Kalkweta kipindi kile, wakaietelekeza tena Zanzibar, sio watarudi lini kuichukua. Kwa hiyo yale kwa yale, kocha asiwe muoga kwenye hizi mechi, lakini pia Young Africans na waona wanautaka huu mchezo. Kitendo walichokifanya jana kinaashiria dhahiri shairi ama bwana wana nia mbaya na sisi. Sasa sisi tunachoomba watani, sisi kipindi chetu tulikuwa tunaheshimiana bwana.
Mbona kama unatafuta huruma?
Ngoja, sitafuti huruma, naongea ukweli.
Mnaheshimiana nini?
Si kipindi chetu chamzalisha mtu.
Mnaheshimiana nini? Mmemdhalilisha goli 4 FA yule pale.
Sasa ile silikuwa manyaunyau.
Manyaunyau.
Waliocheza Yanga wenyewe tunawaona wale waliokuwa siku ile wale, alafu Yanga yenyewe ndio kwa ile. Umeelewa? Mimi nazungumzia kipindi cha ubora wetu sisi. Sisi hatujawahi kumwaibisha Young Africans.
5 mlimfunga 2012.
Sasa kipindi kile mwenyekiti Silage tushatangaza ubingwa, Lage akasema ubingwa unogi bila mtani ufanyeje?
Kupigwa.
Ndio ile sasa, ndio
Na wao bingwa unogi mpaka wewe ufe.
sasa tunakufa ngapi safari tuoneane huruma ndugu yangu.
Wewe wakuonea huruma nani pale?
Ndugu yangu ya sasa.
Ukiangalia zile sura nani wakuonea huruma?
Mimi naogopa sana, namuogopa sana Depu. Narudia tena, wewe mimi nakwambia kila siku. Yule jamaa yule sio amemtoa wapi yani? Bwana wewe. Yule jamaa mimi namfanisha na Kagere ujue. Yule jamaa anajua wewe. Yule jamaa mechi 3 goli 5. Yaani hata kama wepesi wepesi, mimi naogopa asije akafumukia kwetu tena kwa beki zangu zile.
Mara hat-trick.
Da.
Mara hat-trick.
Akipiga hat-trick hapa mjini mimi spidi hapa.
Mimi nakufuata huko huko kazini.
Hapana tuheshimiane.
Kule kule Jobu kule.
Makawila aliko huko. Kwanza Makawila aliko anakula karanga tu.
Ai ai ai.
Juzi nampiga kaka anakula karanga. Karanga za nini ndugu yangu? Wewe tulia.
Utaiona tarehe 1.
Utaiona tarehe 1. Oya, timu wanayo washikaji, tusiongee uongo. Kwa kibongo bongo nazungumzia. Hata kwenda Champions League robo finali, uzembe tu umefanyika wenyewe kutoka sawa.
Wao wenyewe tu.
Ila ile nafasi tungeipata Simba kwa kipindi chetu katika ubora wetu. Sisi mambo yale ndio ya kwetu. Mechi za kimaamuzi Young Africans mara nyingi wanashindwa kuzingamua. Kwa nafikiri hata semaji lao limeongea, tumejifunza kupitia nini? Makosa. Umeelewa? Kwa ina maana hawatajirudia tena msimu unaokuja.
Mbona msimu jana walisema wamejifunza?
Sasa si unajua ndo taratibu taratibu, kwa sababu wao sasa hivi wanaishia group stage. Wewe si unaona hata malengo ya engineer. Yeye group stage, lakini akija kwenye press anasema safari nimesajili. Usajili huu haujawahi kutokea, lakini group stage.
Stage
Hizi timu bwana tusongopeane. Engineer naye hapo kidogo aliteleza. Hizi timu za miaka zaidi ya 90, sio 91 sasa hivi.
91 kwa 90.
91 kwa 90. Malengo ya hizi timu sasa hivi, kwa sababu vizazi na vizazi tumezikuta, si ndio? Mimi kimuiza Solo kipindi chake mdogo alikuwa anaaminishwa na baba yake Yanga anabeba ubingwa. Uongo wa Afrika.
Kweli, kweli.
Lakini Solo sasa hivi anaelekea kuwa na wajukuu na wajukuu watawaaminisha wajukuu.
Mpaka leo.
Sasa ifike mahala haya mabadiliko yawe na tija kweli, kwa sababu mabadiliko yanaweza kuwa na faida na hasara. Yawe na tija kwa maana kwamba tubadilike sasa katika kimuundo na kuweza kuleta uwekezaji ambao utaleta tija, hasa kuleta wachezaji ambao wana ubora wa kuweza kuipambania hizi timu, hasa inapofika swala nini la kimataifa. Habari ya ulozi na wasii tena na washauri, ushauri wangu Simba Sports Club, Manara tunamuomba tutajia na tupigisha shoti la kwanza. La pili, Simba Sports Club wasimfukuze kocha kwa sababu wao wameamua kuwa naye, na mnamleta mtu mnavyomharibia ugali wake sio vizuri. Watulie na ule kocha, watengenezee timu, kwa sababu Stellenbosch walikaa miaka 7 ndio akawapa nini mafanikio. Kwa wajaribu kutulia naye kocha, lakini pia baadhi ya viongozi wa Simba wakubali kuwa na aibu.
Kivipi?
Kuachia nafasi, kuachia watu wengine ambao wana mento za mpira ni vizuri zaidi, umeelewa? Kuliko kuendelea kuanza kugombana, kutoleana. Mimi nakwambia mechi kesho kutwa, Mangungu anaomba Mungu ashinde Simba. Kwa sababu Mangungu hii mechi kesho kutwa akifungwa Simba, Mangungu most wanted anaitwa.
Ba, shughuli imeisha.
Most wanted Mangungu uliko, omba dua yako Simba ashinde.
Wanted.
Lakini ninavyoona na ama bwana 5 amempa mtu jana, hata kama walinunua, kaka, hata kama wamenunua ndio ushinde magoli 5, ina maana nafasi unajua kutumia wewe.
Kongo kinosi vai.
Ndugu yangu, yule mwalimu nafasi, mimi nalaumu kwa sababu ile mechi ile nafasi moja ni dhahabu kwa jinsi tulivyo sasa. Oya, sasa hivi Simba kishinda goli moja kama umepeleka mahali ukweni.
Tumalize.
Mimi nakwambia.